Tutahakikisha mchezo wa mpira wa miguu kwenye mkoa wetu wa Tanga unazidi kukua mkubwa ili kurudisha historia ya mpira wa miguu kwenye mkoa wetu wa Tanga, ambao sisi watu wa Tanga tuko tunafanya vizuri sana kwa kipindi hiko cha miaka ya nyuma. Klabu ya African Sports ambao wamepanda ligi daraja la kwanza, tutahakikisha kwamba tunaungana pamoja kama Wanatanga kuona kwamba timu hii nayo inarudi ligi kuu. Lakini pia tukasema tutahakikisha Coastal Union nao wanafanya vizuri sana. Niwapongeze viongozi wa Coastal Union na Wanatanga wote kwa ujumla na wadau wa michezo mpira wa miguu kwamba Coastal Union ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya vizuri sana katika ligi ya NBC ambayo imemalizika ya mwaka 2023 2024. Imeshika nafasi ya 4. Ni nafasi juu za juu 5. Ukizungumzia nafasi 5 za juu maana yake unaizungumzia Coastal Union yumo ndani yake pia hapo. Mtakubaliana nami kwamba kwa uwanja wetu pamoja na uzuri wake, lakini changamoto zake ni hizo, itapelekea mashindano haya tusipofanyia ukarabati tukakidhi vigezo vinavyotakiwa na CAF, maana yake mashindano haya hatutaweza kuyacheza tena katika mkoa wetu wa Tanga. Na wakati huo kama viongozi kwetu sisi itakuwa ni aibu na fedheha kubwa. Hatuwezi kuruhusu fedheha na aibu hiyo kukubali itokee wakati sisi ni viongozi ambao Mungu ametujalia, tuna maarifa na tuna watu ambao tukiwaambia watushike mkono wanaweza kutushika mkono. Kikubwa ni ushirikiano. Lakini kama mnavyoona sasa, haya ni maandalizi kwenye ukarabati huo. Kwa sababu sehemu ambayo ilikuwa na changamoto kubwa ni pitch, sehemu ya kuchezea. Kwa kama mnavyoona tumeanza sasa kwa kishindo kikubwa. Tumeanza kwa kishindo kikubwa kwa kushirikiana na wenzetu wa Coastal Union kuhakikisha kwamba tunarekebisha eneo la kuchezea. Lakini eneo sasa la jukwaa kuu na eneo la dressing room na eneo jingine la vyumba vya marefari, lakini na majukwaa baadhi sehemu kuweka vizuri, na hizi sehemu za kukaa benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Tumeomba kwa wenzetu wa TFF, na hapa tunaye rais wa TFF, yeye kama mwanatanga, tukamwambia mzee, hatuwezi kufanya mambo kienyeji, na sisi tuwaomba ushirikiano wenu, kwa maana kwamba nyinyi kwa sababu ndio wataalamu wa viwanja hivi kama shirikisho na mnajua vigezo vinavyohitajika na CAF ili sisi tuweze kuruhusiwa timu yetu kucheza hapa mashindano haya ya kimataifa. Tuomba mtusaidie utaalamu, mtusaidie na ujuzi. Kwa hiyo namshukuru kakaangu Wallace Karia, amekuwa tayari yeye kama mwanatanga ni kama mdau mkubwa wa mpira wa miguu nchini, lakini hapa ameangalia Utanzania kwanza, na ndicho alichokifanya kuhakikisha kwamba timu hii inacheza kwenye mkoa ambao imetoka. Kwa hiyo tumshukuru amekuja hapa na amekuja na wataalamu kuona sasa wanaangalia yale mahitaji yanayohitajika kitaalamu kwenye upande wa jukwaa na maeneo mengine kama nilivyoainisha. Kwa ndio maana hapa yupo, ndio maana viongozi wa Coastal Union wapo, ndio maana hapa viongozi wa Chama cha Mapinduzi tupo, kuona kwamba tunashirikiana kwa pamoja. Mwisho wa siku sasa, baada ya kuwa tushapata kinachohitajika sasa katika hii michoro kitaalamu, ndipo tutakapokaa sasa kama Wanatanga kwa kushirikiana viongozi wa chama na serikali, lakini na wadau wa michezo na Wanatanga kwa ujumla na wafanyabiashara na mashirika mengine mbalimbali, ili tuweze kukaa kuona kwamba tunasaidiana vipi kuhakikisha kwamba jambo hili linaweza kutimia.
Tumeanza katika structure ya awali, lakini lengo kubwa, na tuendelee kuwapongeza timu yetu ya Coastal Union kwa sababu mafanikio haya yasingepatikana kama timu ya Coastal Union isingeweza kupata nafasi hii ya uwakilishi wa kimataifa. Uwakilishi wa kimataifa unatupelekea kufanya haya marekebisho yalivyo, japokuwa mipango hii ilikuwepo, mipango mikakati. Asanteni sana.
Kuna masuala ya jukwaa kuu na vyumba muhimu kama dressing room pamoja na vyumba vya wanahabari, security na vitu mbalimbali ambavyo vinatakiwa viwepo. Lakini sisi kwa jambo la haraka sana tuliona tuanze kufanya pitch. Pitch kwa sababu ni jambo ambalo hata kama tukijenga majukwaa hayo simenti itakapokuwepo na mafundi watakapokuwepo yatakwisha kwa juhudi za wajenzi. Lakini kwenye pichi Kuna mimea ambayo itapandwa, hiyo mimea lazima iwe katika standard. Na kwa hali ya hewa ya Tanga kama ilivyo hali ya hewa ya Dar es Salaam, majani ambayo yanatakiwa yawekwe hapa ni majani aina ya Bamuda. Na tayari sisi kama shirikisho tumeshaleta majani hayo, yako njiani yanakuja. Sasa hivi ni maandalizi kwa ajili ya pichi, kuondoa majani yaliyokuwepo, kuondoa na udongo uliokuwepo, na wataalamu wetu kesho watakuwa hapa kueleza ni aina gani ya udongo ambao utawekwa na jinsi gani ya kuweza kuiotesha yale majani ili yaweze kuota na yawe katika kiwango ambacho kinastahili. Majani hayo yatakapokuwa yameota, itakuwa ni uwanja huu na uwanja wa Mkapa ambao zina majani ya aina hiyo. Kwa hiyo pichi ya hapa itakuwa kama pichi ya Mkapa.
Jina langu ni Hassan Muksin, makamu mwenyekiti wa Coastal Union. Niwashukuru mwenyekiti wa CCM mkoa, mkuu wa mkoa, rais wa TFF kwa ushirikiano wanaotuonesha, na sisi Coast hatutasita kuwatafuta wadau wote wa Tanga tushirikiane ili jambo letu lifane. Asanteni.